Pastor, nilikosea Mungu, hii mambo napitia ni dhambi gani nilifanya? Ni makosa gani nilifanya? Okay. Wacha nikueleweshe moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu. Mungu akijisummarize anajisummarize as upendo. Are we together? Ndio huwa tunasema God is love. Yaani unajua unaweza sema mambo mingi sana kuhusu mtu, lakini uambiwe hebu sema just one thing about huyo mtu. Utasema aje? Kuna ule utasema ni mkarimu, kuna ule utasema ni mwerevu, kuna ule utasema ni so. Kwa mambo yote ambayo tunaweza sema kuhusu Mungu, ni mwaminifu, ni mtakatifu, ni wa haki, ha? But amejisummarize yeye mwenyewe hivi kwamba yeye ni upendo. Are we together? Watu wengi mnafikiria kwa sababu uliwahi kosea Mungu hautawahi tena ishi ile maisha Mungu alikuwa amekukusudia. I'm here to say no. Utaishi na hata utaishi zaidi. Kwa safari yangu mimi napenda kutumia kile nime experience. Nimekaa chini nikajiangalia nikajiuliza severally over my life. Mungu, ingekuwa hapa ulikuwa unanifanyia jambo kwa sababu ya vile mimi ni mzuri, kweli hii ningepata? Kweli hapa ningeingia? Kweli kile ningepata? Nikagundua Mungu hakunifanyia jambo nzuri kwa sababu mimi ni mzuri, alinifanyia kwa sababu yeye ni mzuri. Elewa tofauti. Si kwa sababu, sisemi uzuri wako hauna nafasi, una nafasi ndiyo, lakini ikaja kuwa ni hiyo tu Mungu atatumia, basi sisi wote tutakaa sana bila kupata intervention ya Mungu kwa maisha yetu. Ni mara ngapi umeidoubt? Ni mara ngapi umelalamika? Ni mara ngapi umekosea watu? Mara ngapi umeahidi Mungu ukakosa kutimiza? Akajaamua mkae chini na yeye aanze kurule out, kukurule out kulingana na yale makosa umefanya, ama aamue kukufanya wema kwa sababu ya wema umefanya, utabaki na nini?